Umefuata nini katika kaya yangu? Na nani aliyekuruhusu kanyage hapa?
Umeshasahau kuwa kama mimi ni mfalme? Tena sio mfalme wa kijiji tu, ni mfalme wa kanda yote, ukanda wote mimi na utawala. Usichokijua hata hapa mahali ambako umewaleta vikorogosi wako, Mfalme Gambosh na pamiliki na kupatawala.
Sina muda wa kusikiliza ngojera zako. Ninachotaka kujua ni kitu kimoja. Umefuata nini hapa?
Maya, sikiliza nikuambie, siku zote sikio alizidi kichwa. Alafu kwa nini umewahamisha hawa kule ambako walikuwa wanaishi pamoja na Mfalme Gambosh, unakuja kuwaleta hapa? Eti umeanza mji wako hapa, mji wako huu mji, mimi bado nitabaki kuwa mkubwa tu.
Ah, babu, za utokako?
Babu. Safi, habari za kazi?
Kama unavyoona hivi, naendelea kumpa matibabu.
Hali ya mgonjwa? Kwa hiyo ndo unaanza kumtibu au umemaliza?
Hapa kuna dawa ya kwanza nilikuja kumkandakanda, hii nilikuwa namalizia.
Ndiyo.
Vipi zile dawa ambazo ulienda kuangalia huko polini umezipata?
Zile dawa nimezikosa. Ila nitakwenda msitu wa Mzee Kahonje, nitaenda kuzichimba huko, ziko nyingi, zitapatikana tu, usio na wasiwasi.
Ah, ila babu, mimi kuna jambo linanishangaza sana.
Nini mjukuu wangu?
Unajua huyu binti tangia umemleta hapa ni siku ya 4 na umesema umemwokota huko polini. Najitahidi sana kumpa matibabu lakini haonyeshi hata matumaini ya kufungua macho. Mpaka mimi nakuwa na mashaka. Hivi atakaa sawa kweli babu yangu?
Mimi na ndio nitakuwa mtawala wa himaya hii yote unaoimiliki wewe. Eti najifanya nimekuja hii himaya ya kwangu. Hauna himaya. Alafu hicho unachokifanya na kuomba acha mara moja. Acha. Utanipa hasira kukufanya kitu kibaya Maya. Mimi sio mtu mzuri Maya. Nielewe.
Usiniletee methali zako zisizokuwa na majibu. Kaa ukijua upo kwenye himaya yangu. Na hapa ni kwangu, na hawa wote unaoona hapa mimi ni mkombozi wao.
Oh.
Sijui unanielewa?
Oh. Hivyo ndivyo unavyojidanganya. Eti hapa pote hawa wangu mimi. Maya, we ni mdogo sana kwangu. Nimekuja na kitu hichi kimoja. Takataka zako zote ili ziwe salama, zirudi kule zilikotoka. Na wewe kuanzia sasa acha mara moja.
Mbona unajamba jamba vitani mpaka nahisi unataka kushusha nya wewe? Fanya tuone.
Oh. Hivyo ndivyo unavyojidanganya. Sasa nakwenda, nikirudi tena nakutakia siku njema.
Mjukuu wangu, usiwe na wasiwasi, usikate tamaa. Wewe jitahidi tu kumpa matibabu kama nilivyokuambia. Baada ya dakika 5 mpe matibabu, atapona. Wenzake waliopita tofauti na huyu. Huyu mzima kabisa huyu.
Ah. Na ulisema umemuokota huko polini. Hivi unaweza ukahisi labda anatokea himaya gani huyu binti?
Kweli huyu binti nimemokota porini, lakini himaya yake, habari za himaya we acha, tutajua baadaye. Tumtafutie uzima apone, hilo utajua, utapata baadaye.
Ah. Basi sawa babu, mimi nimekuelewa.
Haya.
Wacha niendelee kumalizia matibabu alafu nikampumzisha, maana saizi hapa jua ni kali sana.
Haya, asante, endelea.
Haya.
Kia siku mbaya tena yenye majuto, na ukome kuja hapa. Kuweni makini. Sawa?
Sawa Malkia.
Gambosh,
Kizimba. Karibu sana mzee Mpwapwa, mtabiri wangu. Bila shaka nafikiri leo umeniletea utabiri mzuri kabisa wa kunitia nguvu katika utawala wangu. Karibu na kusikiliza.
ni kweli mtawala wangu, ujio wangu ni wa kukuletea taarifa, ila taarifa za leo zimekuwa za utofauti.
Ni utabiri gani huo mtabiri wangu ambao umekuja kunipatia mimi leo ukawa ni tofauti na utabiri wa siku zote? Na kama unajua kabisa utabiri huu sio mzuri, kwa nini huja uniambie utabiri huo? Unanitabiriaje mabaya mimi katika ufalme wangu?
Samahani kiongozi wangu, ungezipokea kwanza hizi taarifa alafu uzifanyie kazi.
Hata siku moja hujawahi kuniletea taarifa za utofauti na zile ambazo nimezizoea siku zote. Maana umesema nimekuletea habari za utofauti na mwanzo. Nilikuwa ninaamini siku zote taarifa zako zinakuwa njema kwangu. Leo umesema ni taarifa zenye utofauti na mwanzo.
Nje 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 oh nje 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 oh nje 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 oh nje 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 oh nje nje oh nje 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 oh nje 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 oh nje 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 oh nje nje. Babu, babu,
Naam. Naam.
kuna tatizo.
Nini? Nini?
Ile dawa uliyonipa yule binti, nashangaa nikimfanyia matibabu kuna mabadiliko naona kwenye ngozi yake. Hebu twende.
Kweli.
Yaani babu, baada ya kunipa hii dawa mpya, nikijaribu kumshow binti ngozi yake inabadilika inakuwa kama magamba ya nyoka.
Ndio.
Sasa mimi naogopa babu, nitaendeleaje kumpa matibabu?
Hakuna cha kuogopa. Tena hapo ndio natakiwa ukazane kabisa, huko ndo kupona. Mwenyezi Mungu anatupa sisi uwezo wa huyu mtu kumweza.
Babu wewe unaongea tu, ngoja nijaribu uone.
Jaribu.
Maana yake taarifa hizi sio njema kwenye utawala wangu. Sitokuruhusu kabisa kuzisikia taarifa zako. Unaweza ukageuka ukarudi ulikotokea. Siku nyingine ukipata taarifa zilizo njema, njoo niambie. Kwa leo sina ruhusa ya kukuambia unipe taarifa zako.
Sawa mfalme wangu, wacha niende na kutakia siku njema.
Unaniletea utabiri gani wenye utofauti na utabiri ambao nimeuzoea siku zote? Haiwezekani. Taarifa za mimi ni zile taarifa zilizo njema tu na sio mbaya. Sikiliza, sikiliza.
Hakikisheni anayekuja hapa yuko na usalama na mimi, kwa sababu tayari utawala umeshaanza kuwa na taharuki na kuna vita mbele yetu inakuja, lakini nitaishinda hiyo vita. Mimi ndio Gamboshi, mtawala wa himaya zote. Sawa sawa.
Unaona?
Nimeona.
Sababu inawezekana vipi?
Siogope. Wewe endelea kumpa matibabu. Mwenyezi Mungu sisi anatupa baraka, huyu mgonjwa atapona. Atapona kabisa. Hii ina dalili kwamba huko alikotoka aliumwa na nyoka. Kwa hiyo huko ni kupona.
Ndio maana ile ulikuwa unaitafuta kwa nguvu sana kwa sababu ulijua ndio itakuwa suluhisho, si ndio?
Ndio. Dawa niliyekupa ile nilikwenda kuchimba kule kwenye msitu wa mzee Kahonje ndio inafanya kazi.